Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ehe. Mpe mic. Mwamba hapo ni nani? Mwamba ni Yesu. Hapo. Angalia, angalia, angalia. Upo mwanafunzi hapo hapo. Ngoja kwanza. Unaona pasta mpaka unatorokwa. Ndugu yangu, unataka kujua ukweli. Si umeanza kuona ukweli sasa? Umeanza kuona ukweli? Usiwasikize hawa jamaa watakudanganya. Mimi nishakutolea maandiko kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu nini? Uislamu. Nikakutolea andiko lingine nasema anayetaka kutia nafsi yake katika upumbavu ni yule atakataa Uislamu. Sasa wewe naona saa hizi nimempatia tu pasta kidogo hapo, unataka kutoroka. Unaona huyu jamaa anataka kukuenjoy. Watakuingiza box. Kama unataka kuenda
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
ana deni na mimi na mambo ya msalaba. Huku kwa Bendego sijui ni vipi. Alafu leo nimeanza mapema.
Ndio hiyo mapema leo sitaki.
Naona kama watu wanasilimu hapa. Hapo leo kwa hiyo meza tunabakisha watu tutapiga shahada.
Leo ukichoka viti hizi unaketi tu, mguu ikileta shida.
Tuko na time ya kutosha. Ndugu yangu umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Ibrahim na ni Muislamu.
Naitwa Boaz.
Joyce.
Boaz.
Ehe, umesema huna dini.
Sina dini.
Hii dini uliwacha au uliamua tu kwamba huna dini ukiwa mtu mzima?
Mimi najua sijaifuata dini yoyote, hata kama wazazi walikuwa na hiyo dini sijaifuata mimi.
Sasa mimi sikatai, lakini nakuuliza tu maamuzi ya kutofuata ulianza lini? Kwa ajili najua ulipokuwa mtoto mdogo lazima ulienda kwa moja ya hizo dini, ile ya wazazi wako.
Sasa wakati huu tangu utotoni mwangu wa wakati unajua sisi tumelelewa tu hapa mtaani.
Sikatai. Kwa hivyo haujai kanyaga kanisani, haujai kanyaga msikitini kabisa.
Bado kabisa.
Basi karibu katika Uislamu. Kwa hiyo ndio njia ya haki, ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kiaje?
3:19 Qur'ani. Alafu mic shika hivi ndio isipige kelele. Ukishika hivi kama Diamond na utoki kutoa kutunga mistari utakosa kusikia.
Hayuko jukwaa, ako chini hapa hivi, washika maiki kandege. Inasema mwalimu 3:19
Hata wewe msomaji jaribu kushika huku uone kama itapiga kelele. Haipigi.
hapa iko, ngoja kidogo nione.
Nakwambia hii mic nimeshika mic zaidi ya miaka 18 ndugu yangu.
Nimejua shida hii mic haitaki niguse ganda.
Najua mambo ya mamai.
Haya, 3:19. Wacha kwanza tumuulize, unaamini Qur'ani? Qur'ani ndio tunakusomea. Haya, inasema mwalimu amesema ako na rai na mimi kuwa niisome. Inasema mwalimu wangu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aya, mpe mic.
Anayo.
Kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu ambacho tunaamini sisi Waislamu, inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu nini? Sijasema wewe ndio umesema, na kuuliza tu kitabu ambacho sisi Waislamu tunaamini ambao ni Qur'ani. Imesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Qurani.
Hapana, rudia tena andiko msomaji. Mimi ningependa usikize kwa sababu umekuja na genuine question.
Mwalimu inasema
Hauna Ukristo, hauna Uislamu. Ungetaka kujua dini ya kweli uweze kuifuata.
huyo ako hapo katikati kwenye mawimbi yatakuwa mazito hapo ndo ataenda. Inasema mwalimu, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe maiki.
Anayo.
Qur'ani imesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Islamu.
Na katika Biblia sijaona mahali popote Ukristo ni dini. Hao wamekaa kando yako ni Wakristo. Kama nasema uongo waseme nasema uongo. Sijaona popote katika Biblia kwamba Ukristo ni dini.
Na wewe umesema unataka kufuata dini ya haki, ndio nikakwambia karibu katika Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Unasemaje?
Wacha tusikie kutoka kwa Kristo, wathibitishe nao.
Ndio hapo, mimi nangoja kama kuna mwenye ana andiko kama hiyo ndani ya Biblia. Sio mahubiri, mimi sijahubiri, nimetoa tu andiko. Ampe mic. Andiko Kristo dini, ndugu yetu anasubiri, sio mimi. Usiniangalie, mimi sikukubatiza.
Neno dini kwanza. Sikiliza.
Nilisema sio mahubiri.
Sikiliza, sikiliza.
Hebu mpe huyu mic.
Sikiliza.
Mpe huyu mic.
14.
Aha, 14 hivyo tutaenda, lakini kuhubiri mimi nimetoa andiko.
Nimekupea andiko.
Haya, 14
14 kitabu cha Yohana mstari wa 6.
6. Hata mimi nilikuwa naitumia, kumbe haisemi dini.
Mimi ndimi njia na uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. Ehe. Ampe ndugu yetu huyu mwenye hana dini mic. Hapo imetaja dini gani? Kuna dini imetajwa hapo?
Wacha asome.
Haya, soma.
Haya mwalimu inasema Yohana 14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ehe. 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 Mpe maiki.
Nini imebadilika lenye nilisema?
Msomaji, mpe maiki. Imetaja dini gani?
Hajataja
Ndio nikakwambia hao Wakristo wamekaa hapo kando yako. Mmoja ni pasta, mwingine ni mshirika. Hawana andiko Ukristo ni dini, lakini kwa maandiko tumeona dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Uislamu
limewapatia nafasi wa Kristo wakutolee dini ya haki kwa Biblia. Ametoa?
bado.
Na hakuna, na mpango wa kuandika ndani ya Biblia pia hakuna. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Huyu atakuhubiria hapo kando kando, atakudanganya. Kama ingekuwa Ukristo ni dini, asingekuambia, angetoa tu andiko Ukristo dini. Lakini tukiangalia kwa maandiko, Ukristo ni dini ya upotofu. Sura ya pili ya 130.
Aya 2:130 mwalimu,
Nataka nikupatie maandiko matatu yanayotaja Ukristo, alafu nionyeshe moja inayosema dini ya haki.
hatutajie ndio dini ya haki.
Nakupa mbili kwa Qur'ani, moja kwa Biblia.
Aya mwalimu wangu 2:130.
Alafu Abednego, kama huyu bwana angetaka kuwauliza nyinyi, mngemwandalia mkutano akawauliza. Sasa hivi namjibu, mnamsemesha, atasikiaje? Ngojeni, mkisikia nampoteza, mimi niko very independent, tena huwa niko na freedom na mic. Ukisikia hapa bana nampoteza, niinulie mkono upewe mic umrekebishe, sio kwa kusema huko, kwa kumwambia kwa kando kando. Hawezi kuwa na walimu wawili at the same time. Unapokuwa na mic inamaanisha mimi nyamaze akusikize wewe. Nafikiri tuko pamoja kwa hiyo meza.
Sawa mwalimu, habari ameipata.
Haya. Ehe.
Aya bismillahirrahmanirrahim 2:130. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Ehe. Mpe maiki.
Anayo.
Hapo kwanza tunaambiwa hii dini ya Uislamu ni mila ya baba yetu nani? Rudia tena andiko. Tunaona shida ya kusemeshwa kando kando. Msomaji, rudia andiko.
Yaani kumbe muda wote wasikiza kando kando, yaani hivi spika zapiga kelele na sikii yetu. Haya inasema mwalimu, ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
Ehe. Ehe. Mpe maiki.
Anayo.
Qur'ani inasema atakayechukia dini ya Uislamu anatia nafsi yake katika nini?
Ukumbuke
Ili wewe ujitoe katika upumbavu inabidi ukuwe mtu wa aina gani? Ngumu hiyo. Pasta naona ameinua mkono. Mpe Pasta mic.
Soma kitabu kinaitwa Mathayo 16 16 mpaka 18.
Ehe. Ehe. Haya, mpatie mic. Yaani Biblia leo utaimaliza. Yesu akiingia kanisani nafikiri mimi ningetoka huko. Mathayo 16:16 hadi 18. Unajua
16 16 18.
msomaji, unajua tatizo huyu achari ashazoea kupigishana kelele na walimu kupelekana.
Mwalimu.
Mimi unaweza ukitaka kunielimisha nakupa nafasi unielimishe, bora uniambie ukweli. Lakini ukikuja na njia ya mkato hapa ndio umefika. Hatuendi mbali.
Mathayo 16 16 hadi 18. Inasema mwalimu wangu. Tuone hiyo kanisa inasema mwalimu. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mpaka 18. Inasema mwalimu, nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Haya.
Nitalijenga kanisa langu. Nitalijenga kanisa langu.
Mpe maiki.
Anayo.
Sasa.
Umeuliza swali wapi Yesu akaenda wapi? Kanisani. Na Yesu mwenyewe amesema kwa kinywa chake, wewe ndio Simeoni Bar-yona, juu ya mwamba huu, yani juu ya Yesu atalijenga nini?
Juu ya mwamba gani?
Yaani Yesu ndiye mwamba.
Mpe maiki. Wewe unabadilisha andiko tu limesomwa saa hii.
Juu ya mwamba huu.
Mwamba upi?
Ngoja, juu ya mwamba huu.
Upi?
Yaani kwa Yesu eh?
Soma andiko. Wewe unabadilisha andiko limesomwa tu saa hii, hata hatujasahau.
Yaani imeandikwa baada ya mjamaliza kusoma shageuza. Na kila mtu anasikia hapa. Inasema mwalimu. Inasema kwanza 16 na aibike vizuri. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Mpe mic. Mwamba hapo ni nani?
Mwamba ni Yesu.
Hapo. Angalia, angalia, angalia.
Ya mwamba huu.
Huko mwanafunzi hapo hapo. Ngoja kwanza. Unaona pasta mpaka unatorokwa. Ndugu yangu unataka kujua ukweli. Umeanza kuona ukweli sasa. Umeanza kuona ukweli. Usiwasikize hawa jamaa watakudanganya. Mimi nishakutolea maandiko kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu nini? Uislamu. Nikakutolea andiko wengine nasema anayetaka kutia nafsi yake katika upumbavu ni yule atakataa Uislamu. Sasa wewe naona sasa hivi nimempatia tu pasta kidogo hapo, unataka kutoroka. Unaona huyu jamaa anataka kukuenjoy. Watakuingiza box. Kama unataka kuenda kwa kweli, Uislamu ndio dini ya kweli. Hapo mwamba inayozungumziwa ni Petro, sio Yesu. Msomaji. Ndugu yangu unasemaje?
Kulingana na Biblia vile imesomwa, mamba ni Petro si Yesu.
Mwamba ni Petro, si ni kweli? Yaani hiyo pastor anataka kutubadilishia ati sio kweli. Hata Abednego si mwamba hapo ni Petro.
Kuna tofauti. Ilikuwa topic ilikuwa
Huyu anatakaje huyu jamaa gari? Alafu tusongeni hivi nyuma. Mbona anatuvurugia muhadhara?
Maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Bali mpe maiki.
Anayo.
Aliyemwita Petro mwamba ni nani?
Yesu.
Aliyesema atajenga kanisa yake juu ya Petro ni nani?
Yesu.
Na anayesema Petro ni shetani ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo kanisa imejengwa juu ya nani?
Shetani.
Ndio maana wanakuwa waongo namna hiyo. Ndio maana nataka kubadilisha maandiko. Ndugu yangu, Kama unataka ukweli ni katika Uislamu. Umesikia kanisa imejengwa juu ya shetani. Sikia
Wacha arudie tena asome.
Eh?
Wacha arudie.
Arudie hiyo 18.
Huyu anapata hapa hivi walimu kukushinda huku nyuma.
Walimu wako wengi hapo najua, na ndio maana ni Wakristo. Lakini andiko moja tu, Yesu alienda kanisani. Likikaa hapa mpaka mwaka mzima, kuanzia Ramadhani hii mpaka Ramadhani ya mwaka ujao, hawaleti hiyo andiko.
Hamna, hamna, hamna mwalimu wangu. Haya, mwalimu anasema akageuka akamwambia Petro.
Alafu mpatieni pasta kiti au ana mpango wa kutoroka.
Basi ametaka kikujibu maswali yako ajibu kama amesimama. Kwa sababu wewe umekaa.
Mpatieni Abednego kiti.
Tulia. Tulia. Tulia.
Yaani mimi sikuwa namsimamisha, wale ndio wageni wetu Waislamu. Sisi tukisimama haina shida.
Kiti tafadhali kwa Abednego.
Kiti moja kwa yule Abednego. Kwa hiyo leo natumia hao wote kama blackboard ya kufunza huyu mtu mmoja. Mimi sina shida. Wote hapo niko na blackboard kubwa leo. Kiti kimoja pale Muislamu.
Kursi, kursi ya. Kursi bwana.
Au niongee Kifaransa?
Ongea kidogo Kifaransa.
Hapo anataka tu Kichina.
Eh? Ah, ishafika, ishafika. Au kuna Mkristo mwingine huko? Kama kuna mwingine abebe mkono tumpatie kiti. Kuna Mkristo mwingine hapo anahitaji kiti tumpatie. Yupo?
Haya mwalimu. Oh. We.
Kama kuna mwingine, Waislamu hatujaishiwa viti, viti ziko.
Kuna Mkristo mwingine hapa hivi pia aje tafadhali.
Kuna mwingine, kiti kingine hapo.
Kuna maswali hapa. Najiongeze hapa.
Yaani hapa lazima kieleweke leo.
Good. Kitu kingine tena mwalimu.
Kiti hivi viti ni kwa ajili yao.
Kitu kingine.
Hata zikiisha itabidi nitoe hii yangu.
Kuna mwingine tena. Another patient.
Hebu kiti ingine zikiisha mimi nitatoa hii yangu. Nitaweza kusimama mimi.
Another patient.
Viti kingine.
Hapa mpaka kieleweke. Au mnasemaje Waislamu?
Ah, achana naye. Ule ni mwalimu, achana naye.
Mwalimu hapo uko sawa. Kiti ukumbi umejaa.
Wacha ende anapoenda.
Ukumbi umejaa.
Ukumbi umejaa.
Sawa sawa.
Haya, andiko neno linasema, ili nasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Ehe. Mpe mic.
Anayo
Maneno hayo aliyosema ni nani?
Yesu.
Anasema Petro ni nani?
Petro
Eh.
ni shetani
Na huyo Petro ndo kanisa inajengwa juu.
juu yake
Kwa hivyo kanisa imejengwa juu ya nani?
na shetani
Na unajua msikiti imejengwa vipi?
sijui.
72:18. Mimi hapa siko kushindana, mimi niko hapa kupeana elimu. Wewe kaa ukijua. Kwa hiyo ndugu yetu amekuja akauliza very honest question, akasema mimi si Mkristo wala si Muislamu.
wala si Muislamu,
Nataka nijue ukweli nifuate.
na ni ukweli anataka kujua.
Na ndio maana swali yake sikuwa najibu peke yangu, ingekuwa ni kumuonea. Si ni kweli Waislamu?
Mwalimu
Nimejaribu kutumia pasta kumjibu pamoja na pasta, lakini maandiko yenye pasta analeta inazidi kumtia pasta mwenyewe shimoni. Nafikiri hata mwalimu huyo kijana mwenyewe ameona. Ah, soma 72:18.
hata karibu atoroke, ni kumvuta tu tumemvuta.
Eh. Ehe.
Mwalimu anasema bismillahir rahmanir rahim, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, anayo.
Ehe. Eh. Ehe. Mpe maiki. Misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa we chagua, utaenda kwa nyumba ya shetani au kwa ya Mungu?
Ya Mungu
Kwa hivyo ukienda kwa Mungu unakuwa dini gani?
ya Kiislamu.
Uko tayari?
Niko tayari?
Takbir! Kwa hivyo ndugu yangu, kukuwa Muislamu ni maneno tu. Kuna mtu amekulazimisha kweli?
Hakuna.
Lakini ukweli umeuona. Ngoja saizi hiyo sio tani yako, ameshafanya maamuzi. Mkono ilikuwa wakati wa kumwelimisha, umejaribu kumpoteza na ameona ukweli mwenyewe. Au kuna mtu amekulazimisha ndugu yangu?
Hapana.
Kwa hivyo utainua kidole moja juu na useme baada yangu. Kuwa Muislamu ni kutamka tu. Sasa tutatamka kwanza kwa lugha ya Kiarabu kisha kwa lugha ya Kiswahili. Sawa sawa ndugu yangu? Au utainua kidole moja, hii maana yake unaashiria tu kwamba Mungu ni mmoja, sio kwamba unakuwa chama cha KANU. Wacha niweke kwanza sawa. Unajua chama ya KANU ilifufuka. Hii ni kuashiria Mungu ni mmoja. Sema bismi
Bismi Ilahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu An la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Kwa maneno hayo, ndugu yangu, ushakuwa Muislamu. Na katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, sijui ungependelea jina gani katika Uislamu, au tukutajie baadhi ya majina? Unajua siku zote mimi husema charity begins at home. Mimi najipigia debe, mimi naitwa Ibrahimu, ni mojawapo ya majina za Kiislamu. Najipigieni debe huko. Nataka mimi kama ungeniuliza ningesema uitwe Ibrahimu. Nani mwingine anaona jina yake mzuri ampatie? Achague. Tajeni huko.
Abdullah,
Abdullahi. Takbir. Kwa hivyo hapa ni wapi mwalimu? Mwalimu, hebu chukua na huyu akuelekeze, achukue details zako na kuelekeze vile utapata mafundisho ya Kiislamu. Kuja uonane na huyu hapa ndugu yangu. Nani mwingine anataka kusilimu hapo kwa meza?
Mwalimu, kampeni hiyo
Mimi nilisema nitatumia kama blackboard au mlikuwa mnafikiri hamkui blackboard, na hizi blackboard za leo zina faida au mnasemaje Waislamu?
kabisa.
Yaani pastor umetusaidia kuonyesha Mkristo haki. Nani mwingine? Basi umetusaidia kuonyesha mwenye alikuwa na dini haki. Tusaidie tena tupate mwingine. Uko na swali?
mimi kuna swali.
Ehe.
Qurani 47:19,
Haya, 47:19 Qur'an.
alafu usome pia kitabu cha Yohana 8:46. Nikuulize swali.
Asante. Mimi sina shida. Maswali ni leteni tu.
Haya mwalimu, 47
Ehe. Na leo nimekaa mguu haitakataa. Leo hamna bahati, niko hapa hapa sitoki mpaka kieleweke.
inasema mwalimu, Bismillahirrahmanirrahim, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. 47:19, Suratul Muhammad aya yake ya 19. Ni nini unataka usomewe nyingine?
Alikuwa anataka aya ya 9.
Aya sema mwalimu, jua ya kwamba
Msomaji, ukishamaliza kusoma hiyo yenye unasoma, najua aya anayotaka, yeye anataka aya ya 9, lakini soma tu.
wacha nimsomee hii
Soma hiyo yake yenye aliandikiwa vibaya, lakini anataka ni ya 9.
Jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anayajua mahali penu pa kwenda na kurudi na pahali penu pa kukaa. Anayo
Some Yohana 8:46 nikuulize swali.
Haya.
Yohana 8:40 na ngapi? 46.
46.
Yohana 8:46 mwalimu nayo inasema 8:46 Yohana inasema, mwalimu wangu, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona nyinyi hamsadiki? Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo nanyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Anayo
Haya.
Swali. Muhammad kwanza mwenye dhambi, Waislamu wote wanaume wenye dhambi, Waislamu wote wanawake wenye dhambi. 8:46 Yesu anasema, ni nani miongoni mwenu atakayenishuhudia kwamba Yesu ako na dhambi? Swali, nipe kihini ya Muhammad. Wapi Muhammad mwanzo ili mwenye dhambi? Wapi aleta suluhu ya dhambi?
Na yeye ni mwenye dhambi?
Unajua hapa
That's the question. Na ujibu na maandiko, si story sasa. Muhammad is a sinner and all Muslims are sinners. Which solution did Muhammad brought to put out sin from men? That's my question to you. Answer it now.
haya, unajua mimi ukiongea na nyamaza. Sasa unajua hapa ndo nilisema ile andiko ulitoa mwenyewe kwamba mtu akikataa mafundisho ya Yesu anakuwa na chembe chembe za upumbavu kichwani. Jawabu ulikuja nayo na unauliza swali 46:19 Qur'ani. Hiyo hiyo haya aliyokuja nao. Kwa hiyo si jawabu iko hapo. Anauliza suluhisho ambao Muhammad alileta kwa ajili ya dhambi ni gani? Na amekuja na aya mwenyewe.
Yaani ishajibiwa kwenyewe kwenye aya.
Aya yenyewe ndio imemjibu, alafu ndo anauliza swali.
Aya mwalimu, naomba wewe sikiza tafadhali pastor.
Ehe. Eh.
Hey. Inasema mwalimu, jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Eh. Kwanza hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Ehe.
Tumemaliza.
Ehe.
Naomba maghfira, taka msamaha kwa dhambi zako.
Omba msamaha. Ehe. Kwa dhambi zako.
Umesikia?
Ehe.
Kwa dhambi zako.
Unajua yeye shida yake ni kwamba lazima aseme huyo anaambiwa hapo zako ni Muhammad. Ni kweli ni Muhammad ndio anaambiwa na Mwenyezi Mungu.
Yaani
Kwani unataka nipinge?
wakati waongee, maanake
We, angalia huyu. Sikiza, kama nyinyi huwa mnaficha ukweli, sisi Waislamu hatufichi ukweli. Tunaenda nao vile iko. Au vipi Waislamu?
ndio hivyo hivyo.
Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, omba msamaha kwa dhambi zako wewe. Ehe.
Na dhambi za Waislamu wanaume,
Eh. Eh. Jawabu yako na dhambi za Waislamu. Kwa hivyo solution ya dhambi zetu Muhammad aliambiwa aombe nini?
maghfira.
That was the solution. Ulikuwa unatakaje?
Na ni kama imesoma.
Nakuuliza, lakini ulisikia swali langu wewe. Nilikuuliza hivi, listen to me.
Wewe umeisha.
Mimi naongea. Muhammad ni mwenye dhambi, sikiliza. Muhammad ni mwenye dhambi, sawa?
Ushaisha.
Yesu si mwenye dhambi. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi za watu wote, akakomboa kutoka kwa dhambi zao. Sasa nakuuliza swali, Muhammad alikufa, damu yake ilimwagika wapi? Akaokoa watu kwa dhambi zao. Kwa sababu solution ya dhambi lazima damu imwagike ndio watu wasamehewe dhambi zao. Soma 15:19 kitabu cha Warumi.
Mpe huyu mic. Hiyo ni swali lingine.
Hiyo
Swali ya kwanza ishaisha. Sasa nataka swali, wapi Muhammad alikufa kama Yesu? Ndio swali ya pili. Au Waislamu nimesikia vibaya?
hujasikia swali langu.
Wewe unaongea vimambo mengi tu. Ya kwanza nimekuonyesha solution aliyokuja nao Muhammad. Mwenyezi Mungu alimuomba, alimwambia aombe msamaha kwa ajili yake na kwa ajili yetu. And that was the solution of our sins. Kweli au si kweli Waislamu?
Kweli mwalimu.
Wakati wa kina Nabii Musa mungesema Mungu amekuwa Yesu ni mtoto wa Mungu, ungemezwa na hii ardhi. Mko hai tu kwa sababu ya maombi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli mwalimu.
Hii makufuru tunao siku hizi, kaumu Lutu mnaiweka mpaka kwa katiba na tunaendelea kuishi. Ingekuwa wakati huo kama Muhammad hajawafanyia maombi nyinyi, ile siku tu Supreme Court inamaliza, mnaenda pale mnapata iko shimo, mnashangaa si kulikuwa na building up. Kweli au si kweli Waislamu? Alafu hao jamaa wanampiga vita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio wamefanya mko hai mpaka leo. Ingekuwa sio wewe, mngekuwa mliangamizwa. Umma ngapi zimeangamizwa kabla ya Nabii Muhammad kuja kwa ajili ya makosa moja moja? Sasa hii makosa zote tumeziweka wholesale. Zote, hakuna makosa walifanya wakiangamizwa. Ya kaumu Lutu ilikuwa ni hiyo tu. Tuko nayo mpaka kwa katiba ya Kenya wataka kuingiza. Ya kuabudu sanamu. Wale watu wakati wa Nabii Musa wakamezwa na ardhi. Si ilikuwa ni hiyo moja tu. Sasa hii hawaabudu masanamu hapa duniani. Yaani makosa yote ile walikuwa wakiangamizwa moja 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 moja. Sasa hii tuko nayo yote wholesale, tunaishi nayo, tunakaa nayo. Wako hai kwa sababu ya dua ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu unakuja hapo unaanza kumnyoshea mikono. Ngoja, swali yako umeuliza, hata sijaanza kujibu tayari unataka kuuliza ya tatu. Ya kwanza uliuliza what is the solution, nimekupatia. Sasa wewe solution nimekupatia, unaona haitoshi kwa ajili ya kukumwagika damu. Unasema Yesu alimwaga damu, wapi Muhammad alimwaga damu yake? Hakuna condition yoyote, hata kwa Biblia yako inasema ili damu iolewe lazima kumwaga damu.
Na condition aliyopitishia Muhammad kwamba ametuombea msamaha kwa Mungu na sisi tukasamehewa, it's also written in the Bible. Msomaji, First John, waraka wa kwanza wa Yohana 1:9.
Mwalimu wangu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9.
1:9. Alafu niambie kama kuna damu imemwagika hapo. We vipi?
Haya 1:9, wetulia bana.
Andiko nimetoa mimi. Wakati wewe ulitoa maandiko yako sijaongeza wala sijapunguza. Kweli Waislamu au uongo? Andiko yake nimeweka kitu ndani. Sasa mbona yangu nataka kuweka kachumbari? Mimi sikulagi pilipili.
Haya 1:9 waraka wa kwanza wa Yohana inasema nini?
Ehe. Ehe.
Tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama, maana kuungama ni sawa na kuomba maghfira kwa ajili ya dhambi zetu. Ehe.
tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
Ehe. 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 Hapo kuna kumwagika damu. Huyu amesema bila damu kumwagika, bila saba, bila damu kumwagika haiwezekani dhambi kuondolewa. Nisome 7. Asoma 7.
Huyu hata acha kutumia mic, naona ako sawa sana.
Unajua wewe unafikiri kuna andiko mimi naogopa?
Au kweli yake iko sawa, hata acha kutumia tu mic.
Hiyo saba.
Haya inasema mwalimu.
Ngoja ngoja msomaji. Unajua siku zote mimi wawekea mtego. Nimeona headmaster wao amekuja, nikasoma hiyo 9 kwa ina tafuta mada hapa. Mimi sijapata mada hapa. Au umesikia swali yote ya msingi hapa? Ndio nilikuwa natafuta, nachokora nipate swali ya kujibiwa. Mimi sijapata swali bado. Anzia 7.
Amenikaza nianzie 7 wakati andiko ni wewe umetoa.
Anzia 7.
Ilikuwa kwa kichwa kweli. Inasema mwalimu, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tushirikiana sisi kwa sisi, na
Ehe. Eh. Eh. Mhm.
Na damu yake Yesu.
Ehe.
damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe.
Ehe. Eh. Ampe mai.
Anayo.
Hapa imesema kwa damu yake Yesu, kwa damu inasafisha dhambi zetu.
Eh.
Hapa ngoja, hapa kwanza umekubaliana ndio au la?
Kwa hivyo taratibu ndio nataka nikubali. Sikiza, sikiza.
Nataka ujibu hapo sasa.
Andiko umetoa wewe na nikakuambia mimi nimeweka mtego tu nikijua utaingia hapo mzima mzima.
Sawa. Kwanza umekubali hiyo?
Ngoja nikubali, nataka nikubali. Andiko unasema kwamba kwa damu ya Yesu mumesafishwa nini?
Wacha nirudie kuandika, nataka kusema kwa akili, kwa akili.
Na ujue unaingia kibano hivyo.
Ngoja nirudie andiko 7 inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu, na damu yake nani?
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Endelea. Eh. Ehe. Yesu.
Yesu mwana wake, yatusafisha dhambi yote.
Ehe. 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 Asante. Kwa hivyo ngoja kidogo.
Wacha niendelee kwanza kidogo mbele, pole pole.
Kwa hivyo kidogo. Tunaenda aya baada ya aya. Hii ni ya 7 uliing'ang'ania mwenyewe.
Hapo hapo sitoki na sitoki hapo.
Usitoroke, usitoroke. Aya, sikiza basi. Kwa hivyo kwa damu ya Yesu ambayo wewe unaamini ilimwagika,
Biblia imesema si wewe.
mimi siamini kama damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yangu.
Sasa tufuati wewe, tunafuata maandiko matakatifu.
Ndio sasa sikiza, andiko umetoa wewe, Biblia unaiamini wewe, hiyo damu unaamini ilimwagika kwa ajili yako, ikakuosha dhambi.
Kulingana vile imeandikwa. Ndiyo kwa wewe. Utasikia andiko vipi ama kuna shida baba?
Sijibu tu, ikakuosha
Damu ya Yesu inatusafisha dhambi zetu zote, ila ukiomba msamaha.
dhambi. Kwa hivyo ngoja, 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 ngoja kidogo. Kwa hivyo ikiosha dhambi zote huna nini?
Ukioshwa na damu ya Yesu, omba msamaha, uko na dhambi ama una?
Nakuuliza, ukioshwa dhambi yote unakuwa huna nini?
Sikiliza, Biblia imesema nini? Biblia imesema inatuosha dhambi zetu zote, na ukisamehewa una dhambi.
A very simple question. A very simple question. Ngoja.
Shida ni gani? Shida ni damu ama ni kusamehewa dhambi?
Ikikuosha, ngoja. Damu ya Yesu ikikuosha.
Wewe ulisema damu yaokoi, na Biblia inasema damu inaokoa na inasafisha
Ngoja, ngoja. Hiyo ni kejeli unapiga.
Ili watu wasielewe.
Yote. Sasa unapiga stori gani?
Hiyo ni kelele unapiga ili watu wasielewe. A simple question. Na kuuliza swali rahisi, wacha mahubiri. Kwa hivyo wewe unaamini damu ya Yesu ikikuosha dhambi hauna nini?
Ukioshwa na damu ya Yesu na uombe msamaha, hautakuwa na dhambi.
Ehe. Ehe. Hautakuwa na dhambi.
Ukiomba msamaha unasamehewa na hutakuwa na dhambi. Kwa mfano, wewe nikupee moja.
Asante. Sihitaji, ushanijibu. Sitaki mifano, mpe mic.
Sasa
Mpe mic. Hiyo ni aya ngapi?
Huyo ametoa haya karibu ya 5.
Hiyo aya ilikuwa ni aya ya ngapi?
Hii ni ya 7.
Hiyo si ilikuwa ni aya ya 7?
Hii ni ya 7.
Ameng'ang'ania aya ya 7.
Ehe.
Mimi nasema soma ya 8.
Mpaka 9 umalize.
Ngoja taratibu, hiyo
Pole pole.
Pole pole, msikimbie.
7 kufikia kwa 7 tumekubaliana Wakristo hawana nini?
8 mpaka 9 tumalize andiko.
Kwa sababu walioshwa na damu ya nani?
Twende andiko mpaka
Asoma 8.
Haya, nani anasema?
9.
Inasemaje?
Pastor, utagonga trela kwa mbele utaanguka siku nyingine.
Sikiza. Msomaji soma.
Haya, mwalimu anasema tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe.
Ehe. Ehe. Mpe maiki. Kwa hivyo kama nyinyi Wakristo
Haya itaisha, endelea. Haya itaisha, endelea. Wewe nyamaza. Haya itaisha, endelea na andiko.
tulia.
Hataki makuti ya kukatakata hapa.
Tulia, hakuna kukatakata.
Maliza andiko kusoma.
Ngoja kidogo, Waislamu.
Ama nisome.
Wakati tunajadili aya yake ya 7, alisema endelea.
Hata maliza ya 8, nimemaliza kusoma ya 8. Itaisha.
Nauliza, wakati tunajadili aya yake ya 7,
Wakati kusoma shule, when a sentence begins, you have to complete the sentence.
malizia.
Unasoma shule gani?
Haya, acha nimalizie.
Malizia. Mnajidanganya wenyewe kwa hiyo kiti.
Huyo ananiambia magurudumu ya trela kwa wewe. Tazama, inasema nini? 8 narudia. Pastor. Inasema tukisema kwamba hatuna dhambi,
Ndio wamerudi darasani wanatafuta andiko. Soma.
tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe,
Mkisema hamna dhambi kwamba ilioshwa na damu ya Yesu, sijui hamna dhambi yoyote, mnajidanganya wenyewe. Sisi Waislamu tuna shida.
wala kweli haimo kwetu.
Alafu hata hamna ukweli. Hiyo ndio alikuwa nataka tumalizie. Hata ukweli hamna. Mpe mic, naona anaitamani.
Wacha nimalize 9. Maana unasema nusu nusu.
Sasa ngoja, ngoja.
Tumalize 9. 9, malizia 9 usikatae.
Hata ngoja. Pasta,
Sasa nafaa leo tumesoma 7.
ngoja kidogo. Pasta, nionee huruma. Nifanyie haki kama nilivyokufanyia wewe haki. Aya yako ya 7 tumeijadili mpaka ukaridhika. Na mimi yangu ya 8 tuijadili mpaka niridhike, alafu tuende kwa ya 9. Na ukumbuke ya 9 pia ilikuwa ni yangu. Haikuwa yako. Yako ilikuwa ya 7.
Anaanza kuibia andiko.
Sasa Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi nilitoa hii aya ya 9. Wakakataa, wakasema tuende kwa nini? Ya 7.
Ya sawa.
Sasa hivi nani ananiambia turudi kwa ya 9? Sasa mimi nilikuwa nimeenda kiprofessional, nimewafichia aibu yenu huko nyuma. Nikaamua nielimishe tu watu huku mbele tukiendaga. Au mnasemaje Waislamu? Mwenyewe ameleta kichapo huko akasema unafikiri naogopa? Nikajaribu kuzuia tusiende huko. Wewe ukang'ang'ana tu tuende. Sasa hivi mbona unang'ang'ana turudi kwa 9?
Wacha tumchape kichapo cha mende.
Msomaji,
Na mwalimu wangu.
hapa tusipomaliza ya 8, ya 9 hatuendi, tunachukua swali lingine. Kwa hiyo ya 9 niliitoa mimi.
Ndio hivyo.
Hawa watu wote hapa ni mashahidi. Na hata wenye wanaangalia kwa hii, kama hiyo simu iko live kwa YouTube, wenye wanaangalia kwa YouTube wanajua kabisa, wale watu ambao wako kwa YouTube wanajua kabisa huyu ndo alisema tuende kwa ya 7.
Maliza ya 9, mbona unakataa ya Hamrekebisho? Ona ya 9, maliza ya 9.
Mimi nilitoa ya 8.
Maliza ya 9.
Nilitoa ya 9.
Maliza ya 9.
Tunakuja kwa ya 9 pastor.
Bas, bas.
Unajua hata jana ulikuwa unapigiana kelele na kijana yangu kwa sababu ya hiyo mdomo yako.
Bas.
Yaani mimi niko na microphone lakini wewe ndio unasikika kuliko.
Maliza ya 9. Maliza ya 9, mbona unakataa?
Sijakataa ya 9.
Aya, soma.
Sasa si ungoje tumalize ya 8.
Bas, sawa.
Tumalize ya 8.
Twende ya 9.
Mimi ndo nilitoa aya ya 9, ukairuka. Sasa hivi wewe ndio umekazana, soma ya 9.
Wewe unakataa.
Soma ya 9. Haya msomaji, soma aya ya 9.
Haya mwalimu.
Lakini tushajua na ndio maana umetoroka.
Haya
Na mimi I can't waste time there. Biblia imesema aya ya 7, pastor alisema wao na Wakristo wanaamini damu ya Yesu imeosha dhambi yao yote.
Soma ya 9.
Aya 8 ikasema wakisema hawana dhambi ni nini? Ni waongo na hawana ukweli ndani yao.
Twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Aya, tumerudi kwa aya ile ile niliyotoa mimi inayosema
Aya 9 mwalimu. Ya 9 inasema mwalimu, tukiziungama dhambi zetu,
tukiomba msamaha au tukitafuta maghfira kwa ajili ya dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu
yeye Mwenyezi Mungu ni mwaminifu na wa haki,
na wa haki hata atuondolee dhambi zetu.
anatuondolea dhambi zetu. Sio ndio ilikuwa aya mimi nilikuwa nimetoa, na nikasema mtume aliomba, aliambiwa aombe msamaha. Sio damu, wewe ukaleta vya damu na hiyo ya damu imekuruka.
Hivyo sasa,
Ikasema hapana, hiyo ni uongo, mnajidanganya wenyewe. Sasa mimi nauliza,
mara rudi nyuma, mara nenda mbele, mara maliza andiko, mara wachia
Tena maliza wapi? Wapi?
nani mwenye swali?
hapo.
Wapi?
Nani mwenye swali?
Kumbe la kuangalia madawa, malaria, typhoid, kila kitu wameza.
Hapo mezani kuna mwenye swali? Mimi unajua huyu bwana mimi sikatai, unajua kama ingekuwa tunaongea in order, unanielewa? Kama kungekuwa na utaratibu, mimi sina shida. Basi naweza kujadili na wewe, but kwa hii harakati yako mimi nikiongea wewe unaongea, wewe ukiongea nakaa kimya. We are not going to go that way. Hiyo ni kama tunafanya utoto, ni kama ushindani. Na nakuona ni mtu mzima tu, nilikuwa tarajia utakuwa very intellectual, uko na hekima ya kujua kwamba when given a chance to speak ndio unasikika vizuri kuliko unapoongea wakati mwenzako anaongea. Kweli au si kweli Waislamu? Hatuwezi enda hivyo. Sasa ndio tunaelimisha watu nini? Wewe ukiongea pastor, mimi niko kimya na kusikiza. Nikianza tu, aniko fanya hivi, fanya vile, ndio hili iweje? Utafuta mashabiki. Unapotafuta mashabiki kuja timu ya Arsenal au Chelsea. Arsenal sasa hivi ndio iko na mashabiki.
Umesahau Liverpool bwana.
Liverpool na Chelsea tumewasahau.
Apiga mtu bwana wiki mzima.
Liverpool na Chelsea wako kwa others kwa saa hii.
Haya mwalimu, kuna
Sasa hizi Arsenal ndio inasema, ndio ina trend. Lakini mimi timu yangu ni hii hapa. Na ingine inaitwa Harambee Stars. Huko unajua mimi nashangaa utapata jamaa hapo wanatukanana kwa ajili ya Arsenal na Liverpool. Wale jamaa akifungwa siku 7 kama Manchester. Wale wachezaji wamefungwa bao 7 na wanaenda wanapata mamilioni. Wewe unakasirika hapa isiri unalala njaa. Shauri yako. Wale wanatengeza mamilioni, afungwe afunge, ni mamilioni ametengeza, kweli au si kweli? Alafu wewe unatukanana na mwenzako hapa. Ami timu yangu ni FC Leopards na Harambee Stars. Hao najua akikosea naweza kumfuata pale Kasarani kamwambia wewe bwana Onyango vipi? Unajua uko unabeba timu ya taifa. Wewe Rashford akikosa kufanya hivi unakasirika hapa, shauri yako.
weka huko FC Leopard, mimi msomaji nitaenda Gor Mahia.
Utafuata wapi? Uko Kogelo.
Gor Kogalo.
Unajua Gor na FC Leopards wanakubaliana kwa kitu moja tu.
Shemeji dabi ya shemeji.
Unasemaje David? Wao wanakubalianaga kwa kitu moja tu, lakini sio siasa. Siku ya mechi ya Gor Mahia na FC Leopards wanaandamananga wote kutoka town mpaka stadium na hakuna tear gas. Hiyo ndo maandamano ya amani peke yake mimi nishaiona Kenya. Ile FC na Gor Mahia. Wengine wanakuja na ugali na wengine wanakuja na samaki. Wanakutana pale kwa sanamu ya Tom Mboya. Wanakula, wakimaliza wanaenda uwanjani. Wakitoka huko ndo sasa kila mtu njia yake kulingana na timu iliyoshinda. Nampatie ndugu yangu nimsalamie. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Iwe nayo pia.
Jina yako?
Eric Olo.
Eric Olo.
Yes.
Mimi ni Ibrahim na ni Muislamu. Na wewe?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Nakumbuka juzi hatukumalizana lakini tusirudi huko. Hata wewe najua uko tayari nikurudi huko, lakini sasa una swali lingine au ni ile ile?
Sina swali, lakini nataka nikuweke wazi kidogo. Tofauti ya Uislamu na Ukristo, moja kuna discipline na ingine kuna freedom. Sawa? So sisi Wakristo tuko na freedom, Waislamu nyinyi mko na discipline. Unaweza eleza kutoka hapo?
Naweza eleza kutoka hapo.
Ni sawa, tusaidie.
Wakristo mko na freedom ya kuamua, hata mkiamua Mungu asikuwe Mungu, leo akuwe Yesu ndo Mungu na kesho kutwa msulubishe huyo Mungu wenu, mko na freedom.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Sisi tuko na discipline, tunaheshimu manabii wa Mwenyezi Mungu. Nasema nabii wa Mwenyezi Mungu hawezi kuwa Mungu na hawezi sulubiwa kwa ajili ya madhambi zangu.
Hapana.
Tuko na discipline. What's the problem?
Sawa.
Si imeeleweka hiyo Waislamu? Nyinyi mko na freedom.
Mnaweza chukua tu kiumbe mkafanya Mungu, kesho yake mkamsulubisha ndo msiende motoni because of your freedom.
Unajua discipline yako inatoka wapi? Kwa mfano ukifunzwa 1 plus 1 ni 2 obvious, ndio? Mwingine akuja kufunza leo 1 plus 1 3, na hivyo hivyo ndio utakavyofuata. So kwa mfano juzi ulisoma aya hapa, Mungu akisema ya kwamba mnasema sisi tulimsulubisha Yesu ambaye ni mtume wa nani? Wa Mungu. Hayo maneno ni ya nani?
Yapi? Wewe Yesu alisulubiwa?
Kurani inasema
Ngoja kidogo, mimi nakuuliza wewe. Yesu alisulubiwa?
kwa imani yangu Yesu alisulubiwa.
Hata ni miongoni mwao wanaosema.
Sawa. Nani amesema hayo maneno?
Mwenyezi Mungu ndio kasema.
Sasa Mwenyezi Mungu aseme vipi alafu baadaye aseme kwamba tulimsulubisha Yesu ambaye ni mtume wa Mungu?
Mpe maiki 457. Yaani hata mimi nashangaa Wakristo, tayari nishakujibu ndio unauliza.
Yeye yani ni mmoja wao na umemjibu vizuri. Haya, inasema 457 mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Sinaona mimi nimekuambia Mwenyezi Mungu ametuambia sisi Waislamu kwamba kuna watu wanasema walimuua nani? Nabii Isa. Na nikakujibu kabla hujauliza nikasema we ni miongoni mwao. Uliponiambia kwamba Yesu alisulubiwa, kwambia ni miongoni mwao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameturipotia. Na ripoti ya Mwenyezi Mungu inathibitishwa kuwa kweli hata hapa leo Isili.
Hebu nishike hivi.
Kwa hiyo Bwana kusema Yesu alifanyaje? Kwa hivyo Qur'ani haijasema uongo, imesema tu kweli.
Alisulubiwa.
Una shida na hiyo?
Sawa, twende pole pole. Sasa hizi unatumia kalenda gani?
Saizi
Leo tarehe ngapi?
leo tarehe 15
15.
Mwezi wa 9 mwaka 1444.
Waislamu
Una shida na hiyo?
mimi na shida nalo.
Una shida na hiyo?
Kwa mfano leap year tuko na siku 29 kwa mwezi wa pili.
Sasa
Pole pole, twende pole pole, sawa? Kwako hakuna kitu kama hicho, si ni kweli? Sasa mimi nakupatia mfano, leo ni tarehe 27. Natoa mfano. Sawa? Tarehe 27 mwezi wa pili na ni Alhamisi, sawa? Kesho yake utaenda msikitini.
Sasa hiyo tarehe 27 ya Februari msikiti ni wapi na wapi?
Imeingiliana hivi eh? Si unasema kwamba sisi tuna mapungufu, kuna upungufu kwa Ukristo.
Sikiza, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sawa?
Kwa mfano, hii mambo ya kusema leap year mmerembeshewa tu. Huyu ni mungu wa Kirumi anaitwa Semiramis. Alikuwa ni mwanamke ambaye anajulikana pia kama Februata, na siku 28 au 29 alikuwa anaenda periods, alikuwa kwa siku zao, hakuwa anakamilika. Ndio maana hiyo mwezi ni fupi.
Nipe andiko kwanza. Nipe andiko.
Unaoandiko Februari ndani ya Biblia.
Nipe andiko kwanza, huyu mwanamke hakuwa anaenda ama alikuwa anaenda hedhi siku 27?
Kwani mwanamke anaendanga haendagi?
No. Nasema andiko.
Unataka andiko? Waislamu takbir. Nipatieni Januari mpaka Disemba ndani ya Biblia nitawapa hiyo andiko. Mnafuata miungu ya Kirumi na waambia mnakatalia andiko. Nipatie Januari mpaka Disemba. Mimi ukitaka sisi Waislamu miezi yetu tunajua inatoka wapi na inaitwa vipi. Kweli au si kweli? Ameniuliza leo tuko tarehe ngapi, nikakwambia tarehe ya mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa 9. Na ukitaka ushahidi wa miezi yetu tunayo. Hawa leo wanamfuata Mungu wa Kirumi ambaye hayuko kwa maandiko ya Biblia, kisha nikimwambia ukweli wa huyo Mungu ananiambia nimpe andiko.
Mwalimu, kuwa fair, sawa?
I'm very fair.
Nimekuuliza swali, toa andiko ambalo umelihubiri hapa kwamba huyo mwanamke hakuwa anaenda hedhi kama wanawake wengine.
Sasa mbona unanibadilishia?
Toa andiko kwanza, alafu mimi nitakutolea yangu, sawa?
Ngoja ngoja, huyu amenibadilishia. Nimesema the reason why Februari ni fupi kwa sababu huyu mwanamke ameenda hedhi, hayuko safi hizi siku zingine, ndio maana ni fupi.
Huyo amebadilika.
Sijasema hajaenda. Kama angekuwa haendi, si angekuwa kama Janus, ule mungu mwanaume ambaye ndio Januari, ana siku 31. Wewe vipi? Yeye ana 28 au 29 kwa sababu hizi zingine hafai kuabudiwa, ako mchafu. Ndio kalenda mnafuata sana. Hata Krismasi yenu ni hayo hayo miungu yenu tu.
July imenemiwa after Julius Caesar, Kaisari ambaye alikuwa anataka kumsulubisha Mungu wenu. Mnafuata kalenda yake. August, Augustus Caesar. Haya, ukiangalia hiyo hiyo kalenda yenu, siku yenye mnaua Mungu wenu mnaita Good Friday. Itakuwa next hii wiki. Hii wiki. Siku ya kuua Mungu wao wataita Good Friday. Hiyo hiyo kalenda yenye anang'ang'ania ni kesho. Mungu wa watu anakufa kesho. Na itakuwa holiday. Wacha zile za baba, hii ni holiday original dunia nzima. Tena inaitwa Good Friday. Yaani siku ya kuua Mungu wako ndo siku nzuri. Inna lillahi
Inna ilaihi rajiun.
Ai. Tunasema alhamdulillah. Kama ulisilimu kama mimi sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Hebu angalia huko tulikotoka. Yaani tulikuwa tunasherehekea Mungu wetu kukufa. Tunaita Good Friday. Na kesho mabaa nyingi zitafanya biashara. Kwa hiyo Mungu wenyewe amekufa.
Yaani nenda na maasi kabisa.
Wanaanza kuanzia usiku wa leo. Watakesha kwa maklabu. Leo ndo watu wanapata ukimwi. Hey, dunia hii. Siku yenye Mungu wenyewe anakufa. Ukimwi inaenda kuenezwa kama kitu kingine. Ulevi inaenda kusambaa. Angalia hata ile time wanasherehekea Christmas, time ya Mungu wao kuzaliwa. Maaccident dunia nzima, dunia inakataa, ardhi inataka kupasuka kwa sababu watu wanasherehekea kuzaliwa kwa mtoto wa Mungu ambaye si mtoto wa Mungu. Lakini ukitafuta siku ya Idi tunasherehekea Idi zetu vizuri. Hatuna waka nyingi kama hizo zetu tunaona kwa ndugu zetu. Ndugu yangu, kama unataka Februari ndani ya Biblia hakuna. Kama unataka Januari ndani ya Biblia hakuna. Biblia iko na Abibu, iko na Nisani, haiko na hiyo Januari na Februari. Na hata nikikuuliza wewe, wachaneni naye, maadamu tunasikia huku, wachaneni naye huko, si tunasikia huku.
Hii ni kiburi, hata si mambo ya dini, agongwe tu akileta ujinga.
Hebu Waislamu tuendelee. Wacheni akule raha yake, kama ni bangi anavuta, atavuta polepole mpaka motoni. Sisi hapa, si unasikia? Ndugu yangu pale unanisikia? Na nyinyi wengine si mnanisikia? Sasa hiyo ni kama tu vile king'ora inapita ile ya kwei kwei kwei, wachaneni naye. Yeye yuko na dunia yake, sisi tuko na yetu. Ampatie hiyo mic. Nimekwambia Februari, Januari mpaka hiyo Disemba hakuna ndani ya Biblia.
Ilitoka wapi?
Yeah?
Ilitoka wapi?
Sasa si wewe mwenye kuzifuata ndio ungesema. Mimi nimekueleza pesa zilitoka. Ni miungu ya Kirumi. This is in history. It is well written in history. Go and search for the Gregorian calendar, the history of the Gregorian calendar. Hata kwa Google saa hii tafuta. Alafu utafute hizi majina zimetokea wapi. Janus ni nani? Februata ni nani? Mars ni nani? Avril ambaye ni April ni nani? Uangalie, sio kwanza tu kupinga hapa. Hao watu wakitaka nikupatie historia yao nitakupatia ni miungu. The only two human beings ambao si miungu hapo ni Julius na Augustus, ambao ni July na August. Hii ingine wote ni miungu. Hao wawili ambao ndio wametengeza Gregorian calendar walijipatia heshima hiyo kwa ajili ndio walikuwa ndio watawala wakati huo wa Roman Empire. Sasa mimi nakushangaa wewe ukitaka nikupatie kwa Biblia, this is history. Kuna vitu vya historia. Kwa mfano, nikiwaambia Kenya ilipata independence 1963 alafu utake andiko la Biblia, si nitakushangaa?
Ukristo wenyewe historia,
Hata hiyo Ukristo nikitaka kuitafuta, I have to go to history books, sio kwa Bible.
hata Biblia.
Biblia haina hiyo historia ya Ukristo.
Unaamini Biblia?
Mimi naamini Torati, Zaburi na Injili.
Unaamini Torati, Zaburi na Injili. Kwa hivyo unaamini kile kitu ambacho unakijua ama ukijui?
Naamini ninachokijua.
Unachokijua. Kwa hivyo unaamini kitu ambacho unakijua, ambacho unakiona.
Hiyo ni swali nyingine.
Kwa hivyo unajua Allah.
Unajua, sikiza, ngoja, masuala ya imani.
Sawa.
Unasikia? Unaposema naamini, kitu ya kwanza, sifa ya kwanza ya kuamini ni kuamini usichokiona na kuwa na bayana ya usiyoyajua.
Sasa
Angalia, utafikiri nimewabatiza hawa. Huyu anabeba mkono. Huyu jamaa amefilisika, hana maswali. Huyu unaona, ngoja huyu yeye amebeba mkono. Nitakupa, amebeba kabla yako. Si mimi nawaona. Amebeba mkono kabla ubebe. Eh?
Abednego, mimi sijakatalia mtu yoyote. Alafu leo hiyo meza yangu imependeza. Leo mna bahati mbaya, leo sijasimama, mguu haikatai. Niko hapa hapa mpaka kieleweke. Au mnasemaje Waislamu? Unajua nafurahiaga nikisimama nusu saa mguu inakataa. Unajua nikienda kukaa basi tutasumbua. Leo hakuna kusumbua hapa. Lakini hebu jina yako nani?
Onesmo.
Onesmo.
Ndio.
Una swali yoyote ungependa kuuliza?
Mimi niko na swali.
Ehe.
Mimi niko na swali kuhusu ile andiko umetoa ati Yesu akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Ehe.
Nduma.
Sasa mimi sijui maandiko, nataka nielewe.
Unataka kuielewa?
Alimwambia nenda nyuma yangu shetani, alikuwa anafanya nini?
Okay, sawa sawa. Ndugu yetu ameuliza swali vizuri. Anataka kuelewa andiko. Yesu alipomwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, alikuwa amefanya nini mpaka aambiwe yeye ni shetani? Nataka nikujibu ndugu yangu, lakini ngoja kidogo. Ngoja kidogo tu, dakika moja.
Huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Mpe mic.
Amesoma chini. Anzia juu.
Sasa ngoja ndugu yangu.
Nataka nielewe, alimwambia nenda nyuma yangu shetani, alikuwa anafanya nini?
Mpe mic.
Unaanzia chini.
Sikiza andiko. Mimi nakwambia kuna training umepitia na mimi najaribu kujua nani kakutrain. Rudia hiyo andiko.
Inasema mwalimu 23 inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, yu kikwazo kwangu, maana
Sikiza, maana ya kumwambia inatolewa hapo hapo kwa andiko. Wewe unataka tuachane na maana yenye Yesu anatupatia. Yesu anatupatia maana ya kumuita shetani nini?
huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Bali maana ya Yesu kumuita Petro shetani kwa mujibu wa andiko ni nini?
Nataka nielewe, anza 21.
Kwa hivyo hii yenye Yesu anasema hapo haina maana.
Anza 21.
Anza 21.
Sawa.
Nilikuwa natafuta kujua trainer yuko wapi, nishamuona.
Huyu ajui time ya futari inamkaribia na kuregesha nyuma.
Haina shida. Mimi hiyo kuleta kichwa ngumu hapo, nilikuwa nataka nione trainer wake akimwambia aya ya kuanzia. Na ashasema. Kwa hivyo jiandae, kibado nakuja kwako, si kwa huyu innocent Christian. Nimeona mwenye mwambie 21, nimekuona. Huyo ndo mimi nilikuwa nataka.
Inasema mwalimu, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Inaendelea 23 nasema,
Aombe mic, naona kuna haja nayo.
Nishaelewa.
Ushaelewa?
Alimwambia nenda nyuma yangu shetani kwa sababu alikuwa anakataa kifo chake.
Wewe ndio umesema hivyo. Mpe mic.
Nishaelewa mwalimu.
Mpe mic.
Ako training class mwalimu.
Wewe ndio unasema hivyo.
Ako training.
Mimi sina shida, yeye ndio amesema hivyo. Mimi Yesu mwenyewe ananiambia kwa nini anamuita Petro shetani. Somea 23. Wewe ukileta mawazo ya kanisani, mimi sina shida nayo. Ndio maana wewe ni Mkristo.
23 nasema mwalimu.
Au mnasemaje Waislamu? If you change the scriptures kulingana na fikra za kanisani, haifanyi kimaandiko kubadilika. 23 nasemaje?
Inasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, yu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Yaani simple, self explanatory. Enda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, kwa maana huyawazi ya Mungu bali ya kina nani?
Ya wanadamu.
Wewe unataka tuende kuanza kutafuta sababu mahali pengine. Na hiyo sababu inayosema ati Yesu kuuawa na kusulubiwa ndio inamfanya yeye Petro aitwe shetani kwa ajili alikuwa anapinga.
Yesu mwenyewe anatuambia nini? 22:3 kitabu cha Luka. Tuangalie hiyo ilikuwa mpango wa nani?
22:3 22:3 mwalimu, kitabu cha Luka kinasema 22:3 inasema ya kwamba shetani akamwingia Yuda.
Mpe mic. Shetani amemuingia nani?
Yuda.
Aende kumsaliti nani?
Yesu.
Kwa hivyo mpango wa Yesu kusalitiwa imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Hapo Mungu ni shetani?
Hapana.
Hapo ni nani?
Hapana, ni shetani.
Kwa hivyo shetani ndio anapanga Yesu akafanyaje?
Hapana, si shetani.
Rudia tena.
Hiyo ni maneno yako hiyo.
Ndio hiyo shetani yenye mnamuulia Yesu. Sio maneno yangu, kwani nimesoma kwa Qurani au nimesoma kwa Biblia?
Inasema mwalimu, shetani akamwingia Yuda.
Mpe maiki. Aliyemuingia Yuda ni nani?
Shetani.
Na mpango wa Yesu kufa ni mpango wa nani?
Hujasoma?
Hujasoma? Hapo nani ameingia Yuda?
Salamu.
Shetani.
Ili Yuda mfanyaje?
Mambo?
Hujasoma?
Shamaliza. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi leo?
Inaendelea ikisema mwalimu,
Oh, kesho kazi kwako.
Angalia tu shetani kidogo tunapiga makofi. We, mimi sijatukana mtu. Yesu mwenyewe alisema Petro ni shetani. Kwa hiyo ukikataa kuanza ya Mungu unakuwa nani?
shetani
Hata Qur'an nasema minaljinati.
wanas.
Kwa hivyo nikisema tu shetani kidogo tunapiga makofi, msishangae. Hiyo mpango wa Yesu kufa sio mpango wa Mungu. Kwa hivyo ukisupport wewe nao unakuwa nani? Soma.
Inasema mwalimu, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thana ashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Mpe maiki. Mwenye kumwingia Yuda ili amsaliti Yesu ni nani?
Shetani.
Kwa hivyo shetani na Mungu wanafanya coalition, handshake. Mungu na shetani wanafanya coalition.
Wewe unatoa andiko moja ndani ya maandiko mingi.
Ngoja, ngoja kidogo.
Kama ukitaka watu waelewe, soma andiko mingi.
Ona, tulia.
Acha kusoma andiko moja.
Shetani. Hebu Waislamu simuoni mwenye naongea naye.
Wapotevu wataendelea kupotea.
Ona, ngoja.
Kama huyu mmempoteza kwa andiko moja huyu, kwa sababu hajui maandiko.
Sikiza. Sikiza ndugu yangu.
Hajajua Biblia inasemaje.
Ndugu yangu, wewe umeniambia kwamba
Huyu alishaokoka huyu.
na sasa ushakuwa na maneno mengi, sindano ishaingia hiyo.
Hata wewe uko na maneno mengi.
Mpe msomaji mic. Msomaji, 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 masikio yako unapokaa kwa hiyo meza inafaa ikuwe kwa hii mic tu.
Msemaji na mwalimu, samani,
Hiyo masikio unaweka huko kwingine, ndio maana nimekuita mara 20.
kuna mwenye alikuwa ananichuna na
Akikuchuna na kuuliza tu unaendelea kusikiza.
maneno si ya kunini.
Sasa sikiza, mimi sitaki tuende kwa maneno mengi au mapasta na nini kwa ajili ya time.
Naam, naam.
Mimi nawaachia assignment moja. Kesho kama mnataka kujadili na mimi, mkuje muniambie Mungu na shetani walikubaliana kwa hii mpango wa wokovu, kwa sababu kama ilikuwa ni mpango wa Yesu kusulubiwa, kati ya Mungu na shetani nani angemuingia Yuda? Singekuwa ni malaika au Mungu mwenyewe?
Alafu
Mbona shetani amuingie Yuda aende kumsaliti Yesu? Inakuwa ni mpango wa nani huo?
mwalimu, ajabu ya Wakristo ni moja. Mwenyezi Mungu amesifu siku ya Ijumaa kwa Qur'an, na wao pia wakaitukuza wakaita Good Friday.
Usiwe ni anakufa Mungu wao.
Alhamdulillah.
Kesho kwanza ni holiday. Mkuje mapema mniambie mpango gani shetani anaingiliaje kwa mpango wa Mungu. Unless walikuwa na
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.